قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول عقولا. بالذكر بالآيات نبلغ سؤلنا، نغدو مع القرآن أقوى مقيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على رسولنا سيدنا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ama kuhusu bayan au taghrida au maneno aliyoandika mzee Salim Barahiyan kuhusu kumtetea Ibn Taymiyyah, kwa hakika mzee Barahiyan kafanya tadlisi mpya mbali ya ile tadlis aliyoifanya Ibn Taymiyyah kwa umma kuhusiana na vazi la suruali. Basi Barahayani, mzee Barahayani kafanya tadlisi mpya na kunibebesha masala ambayo mimi kabisa sijayazungumza. Subhanallah. Na hii ni dalili tosha ya kwamba hili pote la kiwahabi ni pote la bid'a ambalo halioni dhiki wala tabu kufanya talbis wa tadlis. Ni kwamba hawa watu pote hili lina sanad muttasil ya kufanya talbis wa tadlis. Na kwa faida ya mfuatiliaji na msikilizaji, nitoe maana ya talbis na tadlis. Tadlis ni ikhfa al-aib, ni kuficha aib ya kitu. Kitu kina aib ukakificha. Talbis ni kuwachanganya watu, tulabisu alaihim amran la turidu an yadhhara lahum haqiqatuhu, ukulificha jambo ukahutaki watu lidhihiri hakika, ukawachanganya changanya. Hii ndio talbis. Nitoe mfano wa kufurahisha hapa suala la talbis au tadlis. Wanasema, wanamtaja Juha. Juha akitajwa hutajwa katika mawaqif ambazo kwa hakika kuna ibra ndani yake. Wanasema aliokota kitu. Sasa katika kisheria ukikiokota kitu unatakiwa ukitangaze na utaje wasfu wa kile ulichokiokota, kwamba nimeokota saa ya aina fulani, rangi fulani, thamani yake, au yani kila sifa ambayo kila ukitaja itapelekea mwenyewe kugundua kwamba hicho kinachotangazwa ni changu mimi. Taban, kwa kutoa faida zaidi, haya mambo haya leo hayatatufaa tena, haya ya kutangaza kwa namna hii, kwa sababu hizo ni zama za wale ambao waliokuwa au jamii ambazo zina imani na kuogopa uharamu wa kitu cha mtu mwingineo. Ilikuwa hakuna wasiwasi. Watu wamediriki katika nchi zetu kwamba mtu anatoka katika nyumba, milango yote haina kufuli, haina nondo, haina zee, haina lolote kubwa. Watu wanaweka mchi kwenye mlango kuzuia ili asiingie kuku, asiingie mbwa na wengineo. Amana ilikuweko. Kwa hivyo taratibu hizo ndiyo sheria inataka. Kwa sasa hivi taja tu labda tumeokota saa, sasa mtu ajieleze saa yake iko hivi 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 hivi. Ama ukitaja wewe, watakuja watu waliokuwa sio saa yao au sio simu yao, wataondoka nayo. Tukiendelea kutaja maana talbis na tadlis, Bwana Juha baada ya kuokota kile alichokiokota akaambiwa sasa kitangazie. Akasema hapana tatizo, nipeni dakika tu. Akaonekana enda dukani, baada kidogo karejea ana nguo. Ambaye sasa tangaza bwana. Akasema natangaza yoyote yule aliyookota nguo, afwan, aliyepoteza nguo rangi nyekundu ina mikono mirefu. Akataja sifa za nguo. Sasa akamwambia, mbona unatangaza kitu kingine hivi, hatuweza kukifikia mwenyewe, wewe umeokota pesa. Akasema yeye ndio hilo ndio ninalolitaka mimi nitangaze, lakini mwenyewe asijue eti. Kwa hivyo ala kulli hal, Hichi ndicho alichofanya mzee wetu Salim Barahiyan, kwa sababu mimi nimezungumza talbis na tadlis aliyoifanya Sheikh Ibn Taymiyyah katika vazi la suruali, na kwamba kataja kwamba vazi hili halijafaliwa na yoyote, si masahaba wala si matabi'in. Mimi nikasema hii si sawa sawa. Hili vazi lilikuwa maarufu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio akawakataza muhrimina wasilivae katika kipindi cha ihram, wasivae vazi hili. Baadhi ya masahaba walikuwa wameuza, mpaka mmoja akasema na Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala sarawil, kapatana na sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu suruali. Imepokewa Uthman bin Affan kavaa suruali. Tuseme yeye okay, hakuvaa isipokuwa karibu na mwisho wa maisha yake, lakini nani, Abu Musa al-Ash'ari katika al-Isaba imetajwa kana lahu sarawil, alikuwa na suruali anaivaa makhafatan an yankashif, kwa kuhofia, yani billail, anaivaa usiku kwa kuhofia sija kashifika. Hii imetajwa katika al-Isaba na kaisahihisha Ibn Hajar al-Asqalani. Suala la hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyotangulia uzuri wa mambo amepokea maulama kadha na kaisahihisha shekhe wa hawa pote la Kiwahabi Al-Albani, na wao akishasahihisha huyu tena usiseme kitu. Kwa hivyo hicho mimi ndicho nilichokizungumza. Yeye kaja kazungumza jambo jingine kabisa huyu mzee Barhayani, na kusema kwamba sijui kuna khilafu, baadhi ya maulama wameona Mtume saa sallam hakuvaa, wengine kavaa, sijui Imamu Nawawi. Mimi sijazungumzia swala ile, na kama nataka kuzungumzia ningezungumzia, lakini cha ajabu yeye na wenzake hawapo la mawahabi hupendelea kuja sisi watu wa sunna. Sasa mimi nimemjia na sunna leo, aniletea Imamu Nawawi, sijui aniletea Zurqani, sijui aniletea nani. La, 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 la. Mimi nimekuja na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio katika suala la kusema ni sunna kuvaa suruali, si sunna. Hilo bado sijazungumza mimi. Hilo ni vazi kama vazi tu, likishakuwa halina uharamu basi linavaliwa. Naam, linavaliwa. Na nguo nyingine yoyote ambayo hata aliyokuwa kaivaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa itavaliwa, sio mfano kilemba akavaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, lakini ukivaa kilemba cha hariri itajuzu. Kwa hivyo mimi sikuzungumza hayo kabisa, sikuzungumza. Kwa hivyo huyu bwana mzee Salum kafanya tadlis, tena anafanya tadlis na talbis utuzimani. Mtu kama yeye alikuwa anatarajiwa azungumze kielimu, azungumze elimu. Hana dalili ya kumtetea Ibn Taymiyyah, basi amwache, asitahammal masulia ambaye yeye hayumo. Sasa na yeye kajitia kichwa kichwa, sisi inabidi tumbainishe tadlisi yake anayoifanya na kutetea watu mudallisin. Halafu kaleta maneno mapya, si umemtukana Ibn Taymiyyah. Wapi nimemtukana? Sisi si katika dini yetu kutukana bwana. Wewe ukitaka kuona matusi kweli, basi nenda katika vitabu vya shekhe wenu Ibn al-Qayyim, huko utakuta huko wayadhallu mankuhan, mpaka mwisho wa beti. Unajua nishawahi kuyazungumza nyuma huko, matusi makubwa makubwa ya nguoni yamo katika vitabu, eti vinaambiwa vitabu vya kutetea itikadi. Itikadi yatetewa na matusi, subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufr. Sasa huko usije kabisa, utazidi kujizamisha mzee Barahiyan na kuomba na kusihi na kuomba tena na kusihi, ad-dinu nasiha. Na mimi naona hatujui nani atatangulia, lakini Waswahili wanamsema, wanasema inayoiva ndio inauliwa. Sawa? Kwa hivyo ala kulli hal, al-amaru biyadillah, umri uko katika mamlaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nakupa tahadhari usiendelee na kufanya talbis au tadlis. Lakini nifahamishe tu umma wa watu wanaofuatilia kutaka kujua nani almudallis na nani almulabbis na nani shatim. Basi labda kwa mfano wa kwanza nani mulabbis wa mudallis, tuchukue Ibn al-Qayyim. Kaja katika kitabu chake kinaitwa Madarij As-Salikin, juzu ya kwanza ukurasa 384, inategemea kitabu na kitabu. Kazungumzia hadithi inna Allah yuhibbu kulla qalbin hazin, hakika Allah anapenda kila moyo wenye huzuni. Yeye Ibn al-Qayyim sasa akaanza kusema hivi, wa amma al-khabaru, ama hii habari al-marwi iliyopokewa, inna Allah, hakika ya Allah, yuhibbu kulla qalbin hazin, anapenda kila moyo wenye huzuni. Ibn al-Qayyim anaendelea kusema fala yu'rafu isnaduhu, isnadi yake haijulikani hasa, wala man rawahu, wala aliyeipokea hadithi hiyo hajulikani, wala na'lamu sihha, wala tu'lamu sihhatuhu, wala riwaya hiyo haijulikani nani usahihi wake. Sawa, vitu vitatu hivyo. Hii aliyoipokea haijulikani, isnadi haijulikani, yani nani aliyoipokea haijulikani, isnadi haijulikani, na usahihi wake kabisa hautambuliki. Sasa ndugu Waislamu, usahihi hii hadithi sio sahihi, lakini mimi nakuja katika hili swala, hata aliyoipokea hajulikani. Kwa taarifa zenu tu ndugu Waislamu, ndugu wafuatiliaji, tadlisi iliyofanyika hapa basi ni kwamba hii hadithi kwanza kaipokea imamu mkubwa wa Kishafii Al-Imamu Al-Baihaqi katika kitabu chake kinachoitwa Shu'ab al-Iman, lakini pia akaipokea hadithi hii Tabarani fil Kabir, na katika kitabu chake chingine kinaitwa Musnad ash-Shamiyin. Mambo ya kielimu hayo, mimi nazungumza kielimu. Sasa yeye atakuja na kasi zake, velocity yake na acceleration yake iliyokuwa haina breki. Wa Abu Nuaim fi Hilyati al-Awliya, huyu ni katika maulama wa Kiashaira katika Ahli Sunna wal Jamaa, wal Hakim fi al-Mustadrak, wote hao jamani wamefanya nini? Wamepokea. Al-Qudai fi Musnad ash-Shihab kaipokea. Sawa, bali si hivyo tu, wako mutasahilin ambao hadithi hii wengine wamesahihisha na wengine wakasema kwamba ni hasan, hao ni mutasahilun. Kwa hivyo tunagundua kwamba maneno ya Ibn al-Qayyim yalikuwa na talbis ndani yake, kwamba aliyepokea hadithi hii hajulikani, kumbe wanajulikanwa. Isnadi yake haijulikani, kumbe inajulikanwa. Hapo ilikuwa kapatia ni hapo aliposema kwamba hii hadithi sahihi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hiyo ni kuonesha tu hapa, ni kubainisha yale tuliyokuwa tukiyasema miaka nenda miaka rudi miaka na kaka, kwamba hili pote la Kiwahabi si pote la kutegemea kabisa. Na mtu akisikia mawaidha, habari nini kutoka kwa viumbe hawa, basi achukue hadhari sana, kwa sababu wanayo tabia ya kufanya talbis na tadlis. Huyu kiumbe mwenyewe mzee wetu Barahyan alikuja akaulizwa suala anavyodai kwenye simu yake, sio la faragha, basi akajibu kwa kunukuu kwamba Abu Yusuf kamuuliza Abu Hanifa ani rajul yamassu mar'atahu wa hiya tamassu ila akhiri. Ni masuala ya faragha, sipendi kuyazungumza sasa hivi, ikiwa hapana budi tuyazungumza baadaye. Anasema Barahyan sasa yeye tafsiri zake hizo, Barahyan anasema ikiwa mtu atamfyonza ahli yake, hali ya kuwa neno yamasu si maana kufyonza, si maana kunyonya, maana yake yamasu ni kugusa. Kwenye Qur'ani imekuja fi akthar min mawdi'in, zaidi ya mara moja. Anasema Allah, la yamassuhu illa almutahharun, hawakigusi hicho kitabu isipokuwa watu waliokuwa na tohara. Sasa hii sijui ni kuendeleza isnad muttasil ya kufanya tadlis ala al-umma, na alikuwa anacheka kwenye hicho kipindi. Hicho kipindi kinaitwa Aljawabu al-Kafi, na haki yake hicho kipindi kiitwe Aljawabu an-Naqis, jawabu iliyokuwa haijakamilika. Manake mambo yenyewe ni hayo. Anazungumza tafsiri zilikuwa haziko kabisa kabisa kabisa. Sasa sijui ndio talbis na tadlis au ni Kiarabu kimempiga chenga, manake yote yanawezekana kwa mtu kidogo huyu tushamjua background yake. Somo la geography pia niashirie mwisho mwisho haraka haraka, linampiga chenga sana somo la geography, na pengine mtu atashangaa kuuliza geography. Alikuja akazungumza kuhusu mambo ya mwandamo mwezi wa kuandama mwezi, sijui Komoro, sijui na Saudia. Hizo tauqiti alizozitaja zote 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 ziko songo mbingo. Sitaki niende sana wala nimchoshe msikilizaji, tutosheke na haya tuliyoyasikia. Allah atupe tawfik, amuongoze mzee wetu huyu Salim Barahayani, mzee wa Kiwahabi, na wengineo walioko katika mkondo huo, awarejeshe katika haki, awarejeshe katika mstari, na sisi pia atupe nur, atuzidishie nuru na iman. Innahu ala dhalika qadir, ni'ma almaula wa ni'ma an-nasir. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
نبلغ سؤلنا نغدو مع القرآن أقوم قيلا.
Wa shukran lakum wa jazakumullahu alfa alfa khair.
هدي من الرحمن ظل وارف يحيي الوجود لكي يعود جميلا. فتسامت الأرواح تسبيحا له.